Unataka kubadilisha endapo zile kilomita zishafika. Unaponunua kuna kadi unapewa ya service. Ukishapewa ile kadi ya service, fundi lazima ataorozesha pale kilomita gani imetembea ile gari. Kwa hiyo ukijumlisha kilomita labda 3000, 5000, 9000 ndio inakuletea hesabu kamili. Kwa hiyo itakapofika wewe unatakiwa ukafanye service, na unatakiwa uwe makini sana pale kwenye dashboard kusoma. Ya, dipstick imewekwa ili kupima ule ujazo uliopo ndani ya engine, na ndio maana yake umewekewa alama ya kuangalia kwamba dipstick inatakiwa isome mpaka hadi hapa pale. Ikishuka zaidi kwenye low kuna madhara yanapatikana. Ya, madhara yapo makubwa sana, kwa sababu oil inapoishiwa viscosity, kwamba vile vyuma ndani wakati wa kwenda kufanya kazi unakuta vinagusana, na vyuma vikigusana lazima vitasababisha madhara mengine. Kwa hiyo inapofika ile kilomita fanya service. Pale anapoenda kununua oili, angalia kwanza gari yake kwanza inatumia oili gani. Hilo ni moja. Pili, anapoenda kwa yule yule na nili anayemuuzia, hakikisha kwamba amempa service card ile ile pale ndo itamsaidia katika kwenda kufanya service, ili kumletea kumbukumbu kwamba nimefanya service tarehe fulani, zilikuwa kilomita hizi, sasa hivi zipo kilomita, natakiwa nifanye kilomita kadhaa. Hapo ndo makini. Mimi hapa mtu anapokuja kwangu mimi hapa kuja kuchukua oili, namshauri vitu vingi. Unaweza kukuta labda anatumia oili ambayo labda sivyo kwenye ile gari au la, sababu kuna baadhi ya magari yanaunguzaga sana oili. Kwa hiyo mteja anaweza akamwambia, nimeweka bwana oili labda fulani, baadaye inapungua tu yenyewe. Ile oili inaungua kwenye gari. Kwa hiyo lazima uanze tena kumtafutia aina ya oili ambayo atumie iendane na engine ya hiyo gari. Sababu kuna baadhi ya watu wanakariri tu, bwana mimi IST inatumia labda Total, Castrol, labda makampuni mengine tofauti tofauti, wengine wanakariri. Ukakuta labda ile gari inahitaji labda oili nzito. Kwa hiyo lazima umshauri, jaribu oili hii afu uone. Kwa hiyo lazima atakuwa anatembea na oili mpaka mwisho wa siku anaikuta oili yake, na baadaye anakuja gari yangu bwana inatumia oili fulani basi.
Nukta TV.